Embrace tuna support handshake ya Raila Amolo Odinga na president wetu Uhuru Kenyatta, si ndio? Na tunasema kama wamama North Eastern tulikuwa na insecurity mingi sana, kweli ama uongo? Tunasema huko juu watu wakipigana, damu ikimwagika, sisi huku chini tunaumia, si ndio? Hatutaki kurudi mahali tumetoka, si ndio? Ya pili, leo nataka nitoe shukrani yangu kubwa sana kwa gavana ya hii kaunti 007 Ali Bunow Korane kwa kukumbuka na kujua kwamba wamama wako na nafasi na ametuheshimu. Nataka kutoa shukrani sana kwa seneta ya hii kaunti, baba yetu mpendwa, anaheshimika sana hii nchi, Baba Yusuf Haji. Nataka kutoa shukrani sana kwa spika wa hii kaunti kwa kusimama na wamama na MCAs wote, minority leader na majority leader. Nataka kutoa shukrani wale wanaume ngangari wameona kwamba bila wamama hakuna nchi. Mheshimiwa Abdulkarim Wafaa. Nataka kutoa shukrani Mheshimiwa kutoka Lagdera kusimama na sisi. Na huyu jamaa msimuone hivyo. Jana tulikuwa na yeye pale ile ofisi inaitwa huko OB. Unajua OB? Office of the President. Ngamia zake zote saizi zimeshafuka zinaenda nyumbani. Zimerudishwa. Tunaambia watu wa Lagdera ngamia zimerudi. Hata sio mheshimiwa wenu na embrace. Si ndio? Ya pili, ya tatu. Nataka kutoa shukrani sana. Wapi dada yangu Feza, kuja hapa. Huyu mama msimuone hivyo. Huyu ndiye ametuleta Garissa. Hapa wacha vile watu wametia baridi, wamesikia Fatuma Gedi anafika. Lakini yuko Fatuma mwingine Gedi hapa Garissa. Sasa mimi nikiwa huko juu, Faiza anatuwakilisha hapa Garissa. Si ndio? Tunasema asante sana Faiza. Tumeshukuru. Faiza, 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 Faiza. Nikitaka kupeana sasa. Sisi tumeleta wheelchairs kwa walemavu. Na ile wheelchairs tumeleta ni ile wheelchairs walemavu wanaweza tembea hii town, wanaweza fanya nayo biashara. Si unaona vile imekaa? Sio ile ya kusukuma peke yake. Unasikia? Tumeleta hiyo, tunataka walemavu wasijifungie kwa nyumba, wafanye kazi, wajihisi kwamba ukiwa na ulemavu haufai kukaa kwa nyumba, ufanye biashara. Sisi tumeletea shule ile inaitwa Nep Girls, na tunajua wanafanya exams third term, hatuwezi kuenda kudistract hawa, lakini kupitia MCAs wasichana wetu, MCAs wote tunataka tutawakabidhi hawa waende shule za wasichana wote, wapeleke sanitary pads, si ndio? Na wasichana wetu wanapata periods mara moja kwa mwezi, sio mara nne, sio mara nne kwa mwezi, sio mara nne kwa mwezi, si ndio? Sisi tunapata hiyo kitu mara moja kwa mwezi. Na jamani, tusiambie wasichana wanapata periods mara nne. Kwani sisi ni ngamia? Sisi ni binadamu. Kwa hayo nataka wasichana MCAs wa hii county waende kila shule ya wasichana waongee na hawa, maanake naona wameshapotezwa, hata wengine wa parent wanashangaa hai ni nini. Ya tatu, sisi tumeleta chakula. Wakati hii ni wakati ya ukame, si ndio? Na tunataka kushukuru serikali kuu ya rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, vile ametukumbuka, amesimama na sisi wakati ya baa la njaa. Sasa hivi kupitia kwa ofisi ya Interior, committee imekuwa formed, na hiyo committee inaangalia mambo ya Sio ni jambo kubwa? Na sisi kwa niaba ya hii region tunataka kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa ile nafasi zote ametupatia, si ndio? Ametupatia DPP, si ndio? Ametupatia Waziri Aden, si ndio? Ametupatia maambassadors wanne, si ndio? Ametupatia PS wawili, si ndio? Ametupatia commissioners wanne, kweli ama uongo? Ametupatia board chairs kama nafikiri 15, si ndio? Na ametuletea national grid, na kuna hapa solar itakuwa italaunchiwa na president, si ndio? Na barabara kutoka Muno mpaka Wajir itakuwa lami, barabara kutoka Isiolo mpaka Wajir itakuwa nini, si ndio? Na Mheshimiwa Rais tunamshukuru, juzi alipatia ile ofisi very powerful Treasury Finance, Mheshimiwa Ukur Yatani, si ndio? Si ni kijana wetu? Sasa sisi tukisimama hapa tuko na kila sababu kusema handshake tosha. Hatuna, tunayo, si tuko nayo? Na sisi tunataka niwaambie watu wa Garissa leo, mimi kwanza ninawahurumia, si ndio? Nawahurumia kwa sababu nyinyi ni watu wangu, mababa zangu wako hapa, maanti zangu wako hapa, madada zangu wako hapa, vijana wako hapa. Msikubali mpeleke kwa upinzani. Hatutaki kuenda opposition sisi. Sisi ni wale watu wamezoea serikali, si ndio? Tukikaa nje ya serikali tutanyeshewa baridi, si ndio? Kwa hivyo mfungue macho, na ukiona hii faces, hao watu si wajinga, na mkiona shaba shaba, mjue serikali ya Uhuru Kenyatta iko hapa.